إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون. أما بعد، أيها الأحبة، baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, pia na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu kitukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darasa yetu. Tulikuwa tunazungumza kuhusiana na masharti ya swala. Leo biidhnillahi taala tuko kwenye sharti la 8, na kama Allah atatuwafikisha tutamalizia sharti la 9. Kwenye sharti la 8 Sheikh anatuambia kwamba istiqbalu alqibla ma'al qudra. Muislamu anapotaka kuswali ni sharti aelekee kibla pamoja na kuwepo na uwezo, awe na uwezo huo wa kuelekea kibla. Hili ni sharti miongoni mwa masharti ya kuswihi mtu swala yake. Ikatokea mtu anaswali tu akasema kwani kuswali si kuswali tu, akaelekea popote, swala yake haiwezi kukubalika, swala yake haiwezi kupokelewa na Allah tabaraka wa taala. Kwanza mpaka afuate masharti haya ya kuelekea kibla pamoja na kuwa na uwezo. Uwezo huo ukiwa nao unaelekea kibla, lakini mtu akawa hana uwezo, yawezekana mtu amesafiri kafika mahali ambapo yeye haelewi kibla ni wapi, hafahamu kibla ni wapi, huyu ataswali kule fikira zake zinakomuelekeza. Yawezekana akawa anaswali badala ya kuelekea huku kibla akawa anaelekea huku, swala yake inakubalika kwa sababu uwezo wake ndio unamuelekeza kibla ni huko. Lakini ukawa unajua, unafahamu, unaelekezwa kwamba kibla ni huku, lakini ukafanya ujeuri ukaelekea kule unakotaka wewe ambapo si kibla, swala yako haikubaliki. Ushahidi juu ya hilo ni kauli yake Allah tabaraka wa taala aliposema, fawalli wajhaka shatra almasjid alharam. Anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, uelekeze uso wako msikiti mtukufu. Kwa nini Allah tabaraka wa taala anamueleza mtume hivyo? Kwa sababu mwanzo watu walikuwa wanaelekea Baitul Maqdis Palestina, wanaswali wanaelekea huko. Mtume hakupenda na hakuridhia kuelekea huko. Aya tukianzia mwanzo, Mwenyezi Mungu anasema hivi, faqad nara taqalluba wajhaka fi samaa, tumekuona wewe Muhammad ukiugeuza geuza uso wako mbinguni. Falanuwalliyannaka qiblaka tardaha, na tutakuelekeza wewe kibla kile unachokitaka, kile unachokiridhia. Ndio akamwambia fawalli wajhaka shatra almasjid alharam, basi uelekeze uso wako katika msikiti mtukufu. Wa haithuma kuntum fawallu wujuhakum shatra, na popote pale muwapo Elekeeni kwenye msikiti ule, msikiti mtukufu. Wakaamrishwa waumini wote waelekee kule. Sasa hii ni sharti na ni amri kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, akatuelekeza tuelekeze nyuso zetu msikiti mtukufu, bimaana Makkatul Mukarrama. Ndio maana leo sehemu zote wakiswali wanaelekea huko. Na kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama juu ya swala hilo akatueleza, akatuambia kwamba idha kumta ila swala, pindi unaposimama kuswali, fasbihu alwudhu'a, basi fanya vizuri udhu wako, ufanye udhu wako uwe mzuri. Thumma istiqbali alqibla, kisha uelekee kibla. Anapokwenda mtu kuchukua udhu wake awe makini, udhu wake auchukue vizuri. Mtume anatueleza fanya vizuri udhu wako, uchukue vizuri udhu wako. Baada ya hapo basi elekea kibla wakati unaswali. Haya ni maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Sasa ikatokea mtu akaswali tofauti na hivyo, ujue kwamba mtu huyu amekosea na swala yake haitokubalika. Hili swala la kusema kwamba ma'al qudra, pamoja na uwezo, ina maana kuna watu wanakuwa hawana uwezo, kuelekea kibla kwake ni shida. Yawezekana mtu anaumwa, mgonjwa maututi, hawezi kuelekea kibla huyu, hawezi kugeuka akaelekea kibla huyu. Tunamwambia kwamba aswali kwa hali yeyote aliyokuwa nayo. Kuna wanawachuoni baadhi yao wakasema kwamba mtu anaposwali kibla aelekee kibla, ahakikishe amefika kwenye kiini cha ile Alkaaba, pale kwenye kiini chake aelekee pale. Wakaweka masharti juu ya hilo. Sasa sisi tulioko huku mbali tutajuaje na tunafahamuje kwamba hapa tulikoelekea ndiyo sahihi, ndio kwenye kiini chenyewe cha Alkaaba? Lakini jamhuri ya wanawachuoni wakasema hapana, sio hivyo. Mmoja miongoni mwa wanawachuoni Ibn Taymiyyah anasema famina tahawwama anna alfardu yaqsudu almusalli salatan fi makani law sara ala khatti mustaqima wasala ila aini alkaaba faqad aqta. Yeyote atakayedhani ya kwamba hakika kuiswali swala ya faradhi akakusudia yule mwenye kuswali swala yake, lau ukachorwa mstari kuelekea huko iliko Alkaaba ulionyooka, waswala ila aini Alkaaba, kwamba atalenga pale pale kilicho kiini cha Alkaaba, faqad akhtaa, amefanya makosa, amekosea. Waman fasara wujubu salatan ila alaini bihadha wa aujaba hadha faqad akhtaa, na yeyote mwenye kufasiri ya kwamba ni wajibu mtu anaposwali aelekee kwenye kile kiini cha Alkaaba kwa hali yoyote na akawajibisha juu ya hilo, mtu huyo amekosea. Wa in kana hadha qad qalahu qailun min almujtahidina fahadha alqawlu khata khalafa nasu alkitabi wa sunna wa ijma'u salafi. Akasema kwamba hata kama ijapokuwa huyu ambaye anayasema maneno haya ni miongoni mwa wakubwa wanawachuoni wakubwa, Hii kauli hii ni ya kimakosa. Kwa sababu gani? Amekhalifu amri ya kitabu cha Allah tabaraka wa taala, pia amekwenda kinyume na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, na pia ijma'u salafi, wanawachuoni wakubwa au mkusanyiko wa masalafi kwamba hawakukubaliana juu ya swala kama hilo. Kwa hiyo waliolazimishwa kuelekea kwenye kiini cha Alkaaba ni wale walioko pale. Ndiyo maana wanaposwali walioko pale kwenye Alkaaba, walioko mashariki wanaelekea magharibi na walioko magharibi wanaelekea mashariki, lakini sisi tulioko huku lazima tuelekee mahali ilipo Alkaaba. Hili ni sharti la nane. Sharti la tisa anatuambia ya kwamba aniyatu, kutia nia, wala tasqutu bihali. Hii nia ambayo anatakiwa Muislamu aiweke wakati anaswali haianguki kwa hali yeyote. Hii nia haina udhuru, kwa sababu tulisema istiqbalu alqibla maa alqudra, kwa uwezo, lakini nia haina hiyo. Ndio maana akasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia katika hadithi iliyopokelewa na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, innamal a'malu binniyati, hakika matendo yote kwa hali yoyote yanalipwa kutokana na nia. Matendo yoyote anayeyafanya Muislamu yanalipwa kutokana na nia yake. Kwa hiyo swala la nia hili ni kila mmoja lazima aliweke, aliazimie kwenye moyo wake. Wakasema wa mahalluha alqalbi, na mahala pake ni moyoni. Nia mahala pake ni moyoni. Nia mahala pake ni moyoni, sio mdomoni, ni moyoni. Wa haqiqatuha alazmu ala shay'in, na uhakika wake ni kuazimia kitu, kukifanya kitu, kiazimia. Wala yushra'u talaffudhu biha, wala haijawekewa sheria kuitamka nia. Nia mahala pake ni moyoni, kuitamka sheria haijakubali. Lianna nabiy sallallahu alaihi wasallama lam yatalaffadhu biha, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama hakuwahi kuitamka nia. Walam yardi anna ahadun min ashabihi fa'ala dhalika, wala haijawahi kuwaridi, haiwajawahi kuthibiti moja miongoni mwa masahaba zake akitamka nia, haijawahi tokea. Lakini cha masikitiko yaliyokuwa makubwa leo sisi miongoni mwa Waislamu wakisimama kuswali wanaanza kuzitamka nia hizo. Ni makosa na haijathibiti mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, haijathibiti hivyo. Ndio maana wakasema watalaffudhu biha bid'a, na kuitamka nia ni uzushi, ni kuleta kitu ambacho Mtume hakukifanya wala masahaba hawakufanya, lakini wewe ukakileta ndani ya swala ukaanza kuitamka. Alimamu Suyuti anasema wa min albid'i aidan alwaswasatu fi niyyati salah, na miongoni mwa bid'a uzushi ni mtu kuwa na wasiwasi katika nia yake wakati anaswali. Ukipanga safu hapo ukiwa unaswali, ukikutana na mtu anayetamka nia, Anaweza kaanza usalli fardhi salatu dhuhur, anafika mahali anakwama, anaachia kwanza, anaanza tena. Sasa anasema hivi, mwenye kutamka hilo, lam yakun dhalika min fi'li nabii sallallahu alayhi wasallam, halikuwa hilo katika kitendo au vitendo vya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala ashabuhu, wala masahaba zake, kanu la yantiquna bi shay'in min niyyati salah, walikuwa hawatamki kitu chochote miongoni mwa nia za swala, isipokuwa tu alikuwa akifika kwenye swala anaanza tu kwa takbira, Allahu akbar, basi. Sasa wewe unakuja kutamkania, unaanza kuitamka na swali swala ya faradhi, unamweleza nani? Kwani Mungu hajui kwamba wewe unaenda kuswali kwamba hii swala ni ya dhuhuri? Na wakati unatoka nyumbani, kwa nini hukuazimia kwenye moyo wako kwamba naenda kuswali ya dhuhuri mpaka uje ufike msikitini uanze kuitamka? Anatuambia Allah tabaraka wa taala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika nyinyi mnayo kiigizo chema kutoka kwa mtume wenu, tena kiigizo ambacho ni chema. Kwa nini tusimfuate mtume? Kwa nini tusifanye alivyokuwa akifanya mtume? Tunazusha mambo ambayo mtume hakuyafanya na sisi tunayaingiza kwenye dini. Al-Qadhi Abu Rabi'i Suleiman ibn Shafi'i anatuambia kwamba aljaru binniyati wa bilqira'ati khalfa al-imamu laysa min as-sunnah. Anatuambia huyu shekhe kwamba kudhihirisha nia na kisomo na kidhihirisha ni kumkhalifu imamu na sio katika sunna. Wewe ukasimama, imamu anaendelea kusoma mbele, alafu wewe unatamka nia, anaendelea imamu na wewe unaendelea, anakuambia kwamba hiyo sio katika sunna, bal makruhun, bali ni makruh, ni machukizo. Fa in hasala bihi tashwishun ala almusallina faharamun, bali inapelekea kwa kuwasumbua Waislamu wakati wanaswali, unawashawishi Waislamu wakati wanaswali. Anakuambia likifikia hatua hiyo ni haramu. Haramu kutamka kwanza kusema kwenye swala watu wanaendelea, alafu wewe unaanza kusema uswali uswali. Shekhe anasema kwamba ni haramun. Wa man qala bi anna al-jahru bil-lafdhi niyya muqta'un, na yeyote atakayesema kwamba kudhihirisha kuitamka nia ni makosa, wala yahillu lahu wala lighairihi, na wala sio halali kwake wala sio halali kwa watu wengine, ayakula fi dini llahi ta'ala bighairi ilmi, ukisema kitu ambacho katika dini ya Allah tabaraka wa taala bila ya kuwa na elimu ya aina yoyote, haifai. Kitu huna elimu nacho basi kiache, uliza wale wenye kujua kwamba hili jambo linafaa katika dini, halifai, achana nalo. Kwa kumalizia, ndugu zangu Waislamu, kuna maneno magumu, maneno makali ya Ibn Taymiyyah anatuambia kwamba yasikilize maneno haya tumalizie darasa yetu. Bal talaffudhu binniyatin naqsu fil aqli wad din. Ibn Taymiyyah anasema kwamba bali kutamka nia ni upungufu wa akili. Anayetamka nia kwenye swala anasema hivi, naqsu fil aqli wad dini, huyu ana upungufu wa akili Na ana upungufu wa dini. Sio maneno yangu haya, ni maneno ya shekhe mkubwa anayasema maneno haya. Sasa wewe unayetamka nia hii, basi jiangalie, nina upungufu wa akili, nina upungufu wa dini. Anaeleza, anasema ama fi dini li'annahu bid'a, ama upungufu katika dini kwamba ni uzushi. Wa amma fil aqli, na kwenye akili asema hii fal anna hadha bimanzilatun man yuridu an yaakula, kwamba hili katika akili ni kana kwamba mtu ambaye anataka kula, yule anayetaka kula taaman, anataka kula chakula, fakuli, akasema hivi anwi biwad'i yadihi fi hadha al-ina'i, yani mtu anapotaka kula aseme hivi, nanuia kuweka mkono wangu katika chombo hiki, anni akhadha minhu luqmatan, kwamba mimi nachukua tonge kwenye chombo hiki, faadauha fi fami, na naiweka tonge hiyo kwenye mdomo wangu, faamdauha, na naitafuna tonge hiyo, thumma ablauha liashba'u, kisha naimeza ili nishibe. Ukimuona mtu anasema maneno haya, huyu utamchukuliaje huyu? Kwamba na akili timamu? Kwamba mtu huyu hana akili, kwa sababu unanuia kwamba naweka mkono wangu kwenye chombo hiki, nachukua tonge ili niweke mdomoni kwangu, alafu niitafune, kisha niimeze, alafu nishibe. Ni maana kwamba kuweka nia haifai katika sheria ya Kiislamu. Kuitamka nia, nia mahala pake ni moyoni. Kuitamka ni bid'a na ni uzushi, haifai kwa Muislamu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tulikuwa tunayasoma masharti ya swala. Sharti la mwisho ambalo ni sharti la tisa, aniyatu, kutia nia. Na tukasema aniyatu mahaluha fil qalbi, na nia mahala pake ni moyoni. Kama ulikuwa unatamka tamka nia uswali, au ukienda kutawaza unaanza kunuia kwamba natawaza, naosha mkono, naosha uso, unanuia manuizi hayo, kuanzia leo yaache, kwamba hayapo kisheria, hayajathibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, wala maswahaba hawajawahi kuyafanya, bali ni uzushi uliozuliwa ukaletwa katika dini. Kwa hayo machache, tutakuja kuendelea kuzungumzia nguzo za swala, kwa sababu kuna sharti na kuna nguzo. Yatakikana kila Muislamu ayajue masharti haya na ayafahamu vizuri, alafu kisha afahamu nguzo za swala. Akisimama hapa awe anajua kitu anachokifanya. Kwa hayo machache, Allah atujalie kila la kheri na atufanyie wepesi kuyajua mambo haya ili tuweze kumwabudu tukiwa na usahihi wa yale tunayafanya. Aqulu lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.